Nchini vimepewa changamoto na kupeana maoni yao ili kuboresha mtaala wa CBC. Naibu mkurugenzi wa elimu ya chuo kikuu Nanjakululu Nambirifuma amesema kuwa vyuo vikuu viliachwa nyuma wakati mtaala wa CBC ulipoanza. Ni usemi ulioungwa mkono na naibu chansela wa chuo kikuu cha Embu Daniel Mugendi na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, wakibainisha kuwa serikali inafaa kuongeza ufadhili wa taasisi za elimu ya juu kwani vinakabiliwa na matatizo ya kifedha.
Environmental greenhouse gas hotspots and climate change adaptation. Dr. Onesma.
We might have been left behind when the CBC train took off. We are the university sector. So where were we? Now there's going to be a review. We have a chance. We have a chance as universities. Let's not be left behind again. Let's take the lead as leading institution of learning in this country and give our views so that it's not scribing the CBC, perhaps the way it was said by Mheshimiwa, but we are going to review. We review it, and we are reviewing before you have the double intake which is coming.
Deans of the schools of education have been very, very busy looking at the curriculum, organizing themselves to ensure that we are ready for CBC. And that initiative is led by none other than the Dean of Education from the University of Embu. So I want to assure the ministry that we are already there, and we are doing our best to ensure that matters CBC, we are very well prepared. And we are looking forward to that task force, and we will contribute fully, and we will be part of it to ensure that at the end of the day, we have a very good curriculum for this country.
Kuwa na challenge kubwa sana ya kufinance institutions of higher learning. Universities mingi sana ziko na madeni mpaka za 2019. Mimi nataka kuambia serikali ya Dr. William Samoei Ruto, mtu ambaye amefika mahali yuko kwa sababu ya masomo, ya kwamba tuweze kupea education kipaumbele na tupee institutions of higher learning pesa wanazohitaji waweze kufanya research and development